Seif Hamisi Saidi Gulamali ni miongoni mwa viongozi vijana wachache barani Afrika wanaotumia ushawishi kuongoza badala ya vitisho na ubabe. Viongozi wenye utulivu wa akili kuliko papara. Viongozi wanaowavumilia watu wao badala ya kuwavurumisha. Viongozi wanaojenga nchi badala ya kujenga hoja. Viongozi wanaokula baada ya kuhakikisha watu wao wamekula na kushiba. Viongozi wenye utajiri wa utu na umaskini wa vitu. Nasema hivi, Seif ni kiongozi anayeonyesha njia kwa sababu anayejua pasipo ujuaji.
Kwa majina naitwa Shabani Idi Hassani Msimbazi, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Manonga. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia jimbo la Manonga fedha zinazotokana na tozo jumla ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya utekelezaji kukamilisha zahanati, na hii ni zahanati mojawapo ya kijiji cha Buchenjegele kati ya zahanati tano ambazo tumepata fedha za kukamilisha maboma haya. Kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Manonga Mheshimiwa Seif Hamisi Saidi Gulamali, tunatoa shukrani sana za dhati na tunaendelea kama jimbo kusimamia hii miradi ili iweze kukamilika kwa wakati na iweze kukamilika kwa thamani halisi ya fedha zilizotolewa. Muda si mrefu zahanati hii itafunguliwa na kuanza kutoa huduma. Hatua iliyofikiwa kwa sasa ni ukamilishaji wa zahanati, zikiwemo zahanati zingine za kijiji cha Mondo, kijiji cha Ugaka, kijiji cha Chapela ambazo tayari nazo ziko katika hatua za ukamilishaji na tuweze kufungua zahanati hizi. Na hii hapa ni mwendelezo wa zahanati zilizopo jimbo la Manonga kwa Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali, ambapo Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za tozo zinazotokana na tozo za miamala kwa ajili ya kukamilisha maboma ya zahanati. Zahanati iliyoko hapa ni zahanati ya kijiji cha Mondo, kata ya Mwashiku, ambayo tulipokea milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha zahanati hii. Kama inavyoonekana kwenye picha, zahanati imekamilika na muda wote itafunguliwa ili kuanza kutoa huduma, wananchi waweze kujipatia huduma, ambapo walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 20 kwenda kupata huduma za afya. Na hili ni mwendelezo wa madaraja ambayo tunayajenga kutokana na fedha za tozo ya mafuta ambazo tunazipata jimboni kwetu, ambayo tumepata jumla ya 1.5 bilioni ambazo tumepata katika jimbo letu la Manonga. Hapa nilipo ni daraja la mto Kadoto ambao ni kwa kilio kikubwa cha wananchi ambacho wanafunzi walikuwa wanashindwa kuvuka kwenda kusoma shule ya msingi Mwashiku upande wa huku na kwenda shule ya sekondari ambapo ipo upande wa pili huku. Kwa hiyo hii ni pamoja na barabara ambayo inajengwa kutoka Matinje kuja Mwashiku kwenda Mondo ambayo ni kilomita 16, na gharama ya mradi huu ni milioni 160 ambazo ndio zitafungua barabara hii. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, mimi kama katibu wa mbunge tunaahidi kufanya ufuatiliaji wa kama alivyotuelekeza mbunge wa jimbo letu Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali kufanya ufuatiliaji wa karibu wa miradi hii ili iweze kukamilika. Mheshimiwa mbunge anapokuwa yuko jimboni, sisi wasaidizi wake lazima tufuatilie kwa ukaribu ili miradi iweze kukamilika na kutoa thamani halisi ya fedha zilizoletwa na Mheshimiwa Rais.
Naitwa Lucia Emmanuel Masanja, mkazi wa kijiji cha Buchenjegele, kata ya Mwashiku, wilaya ya Igunga. Kwa kweli napenda sana kuwashukuru serikali pamoja na mbunge na diwani wake kwa juhudi wanazozifanya katika kijiji chetu cha Buchenjegele kiujumla. Tumefanikishwa kutengenezewa zahanati ambayo ilikuwa kilio chetu cha muda mrefu sana. Lakini sasa hivi zahanati iko karibu kukamilika. Zote hizo ni juhudi za mbunge na rais na serikali kiujumla. Pia barabara. Kwa kweli kijiji hiki tulikuwa tunateseka sana kuhusu barabara, lakini kwa sasa hivi kweli juhudi tunaziona na zinaendelea vizuri. Tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Joseph S. Sagai, ni mkaaji wa kijiji cha Buchenjegele, machimbo haya namba 3. Hivyo tulishaomba mradi wa kuchongewa barabara na kutengenezewa daraja la mvuko wa kwenda Mwashiku. Daraja hilo tayari limeshaanza na barabara ziko tayari kuanzishwa za kuchongwa, mpaka hivi sasa wamechonga, wameishia njiani, hawajatimiza. Hilo tatizo lilikuwa linatusumbua hasa wanafunzi kutoka Mondo kuja sekondari Mwashiku tulikuwa tunasumbuka kweli. Hivi watakuwa wanatembea vizuri, wanafika vizuri, mahudhurio yatatufaa shuleni. Isitoshe tunahangaika na mradi wa maji. Mradi wa maji nao unajengewa tenki. Tenki kuu ndio lililokuwa linatusumbua kusambaza maji. Kwa maana hiyo hivi tuna wakandarasi wamesha kuja wapya wanahangaikia hilo. Nafikiri kwa muda wa mwezi mmoja hilo tenki litakuwa limeshakamilika. Tuna imani mbunge wetu kwa kweli anatujali na anaweza kututembelea kuchukua mawazo yetu na kumwakilisha mawazo yetu sisi. Cha msingi tulichokuwa tunalilia ni maji na barabara, kwa miundombinu hiyo yote itimie. Naona mheshimiwa mbunge shukrani zake zitampata nyingi sana huko aliko, tukishirikiana na katibu wake wa mbunge.
Naitwa Lucia Jilala. Yaani tunamshukuru sana mbunge kutuletea barabara, zahanati. Watu walikuwa wanahangaika, wakina mama hata kujifungua, watoto hata akipata homa hata usiku mnahangaika, lakini kwa sasa tunampa pongezi sana, tunafurahi sana, mbunge wetu amefanya vizuri.
Mimi naitwa Marcelino Lucas, ni mkaaji wa kijiji cha Mondo. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pamoja na mbunge wetu wakiwa pamoja na diwani kutupatia fedha za kuweza kumalizia nyumba yetu ya zahanati ya Mondo, pamoja na barabara ambayo imetengenezwa kwa muda mfupi tu. Tulikuwa tunapata tabu kufika Choma kwenda kupata huduma, lakini kwa sasa tunafika kwa urahisi sana. Kwa hayo napenda kuwashukuru sana viongozi wote waliojumuika na kutusaidia hizi tatizo.
Majina anaitwa Halfan Suleiman, mkazi wa Choma Chakola, pia ni bodaboda katika mji wa Choma. Kwangu mimi nashukuru sana kwa Mheshimiwa Hamis Seif Gulamali kwa kuturahisishia miundombinu ya barabara. Mwanzo hapo awali zilikuwa hazipitiki, tulikuwa tunapata tabu sana kwa abiria wetu sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali kwa kuturahisishia barabara hii, tunapita kwa urahisi. Pia niweze kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri, tunashukuru sana, tunapita vizuri katika barabara zetu hizi, tunashukuru sana.
Yako mengi huyu kijana amefanya jimboni, hata barabara na maji safi sasa vipo Manonga. Watu wanakunywa maji kutoka ziwa Victoria. Manonga inakwenda vizuri kila sekta.
Kuboresha barabara Simbo Uswaya mpaka Igoweko, njia panda Rukinga mpaka Sungwisi hadi Igunga.
Hakuna aliyekuwa anaamini kwamba ningejenga daraja la mto Manonga hapa, lakini niliwaambia nitajenga. Nikamwambia tutafufua kiwanda, akasema haiwezekani, tukafufua. Lakini wakati nayafanya hayo, kuna mengine yalikuwa yananizuia.
Huyo ndo Seifu Hamisi Saidi Gulamali. Kijana mwenye damu ya utemi wa babu zake. Hata yeye ni mtemi, tena amepewa utemi wa sehemu nyingi Manonga. Ni mtemi Masanja Mwanampiwa huko Uswaya. Mtemi wa Kasanda pale Simbo. Mtemi wa Humbi Ziota pale Tibula. Mtemi Mwanansali pale Mwalamo na mtemi wa Yegela pale Choma. Sasa wanamtambua kama mtemi wa Manonga.